Nini kwa kocha huyu ambaye ametambulishwa na Yanga? Unamuona ni kocha ambaye atakwenda kuwa kocha sasa kuendelea walipoishia wengine, lakini pia ukiwa unaifahamu Yanga na profaili yake, falsafa ya soka lake na jinsi ambavyo analeta kocha huyu kijana kabisa, anakwenda kutosha kuwa kocha wa Yanga baada ya yale makocha ambayo tumetoka kuyafuatilia mpaka hii leo.
No, mimi nafikiri Young Africa wamefanya homework kubwa mpaka kumpata kocha ambaye wamempata sasa.
Ndio.
Romain ni mwalimu ambaye nafikiri anaitafuta peak ya maisha yake kwenye kama mwalimu.
Ndio.
Anatengeneza CV sasa kupita vilabu mbalimbali, lakini kwa sasa anahitaji kutafuta makombe.
Okay.
Anahitaji makombe na ameenda kwenye timu ambayo inaweza kumpatia makombe ambayo ni Young Africa, ambao kwa urahisi sana kwenye ligi kuu Tanzania bara Young Africa wamedominate kwa asilimia kubwa.
Makombe. Ndio.
Lakini namna ambavyo anafundisha mpira, formation yake, anafaidika sana au anaenjoy sana aki-arrange team kwenye formation ya 4-3-3.
Okay.
Yaani watu wanne, watatu, watatu, ambapo Young Africa kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikifanya hicho kitu kwa uzuri zaidi.
Kwa pale anakuwa comfortable zaidi.
Yes, kwa hiyo maana yake ukiangalia style ya uchezaji wa Young Africa na formation yake ambayo ni mama, ambayo anapenda sana, anatumia sana kwa mara nyingi, imekuwa ikimsaidia.
Ndio.
4-3-3 na change tu kutokana na mahitaji ya mwalimu. Unaweza kuwa 4-3-3 flat, 4-3-3 diamonds, ukapata kitu kizuri. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye Young Africa wamefanya homework, wamempata mwalimu ambaye anamtaka. Kwa sasa kumtaka mwalimu ni jambo la kwanza, na mwalimu kuachieve mnachokihitaji ni jambo la pili.
Okay. Ni jambo la pili.
Sababu mwalimu anahitaji apate wachezaji ambao watatafsiri zile ambazo anaziweka kichwani mwao kama mashabiki, kwamba kama wachezaji bwana, nimeweka hichi kitu mkitafsiri sasa ili nyie mnipe kile ambacho mimi nakihitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo pana ugumu.
Hapo umekuja kwenye aina ya wachezaji pengine quality players ambaye ataikuta pale klabu ya Yanga. Inafika kipindi hakuna asiyefahamu jinsi na namna utendaji kazi wa Khalid Aucho, na anatajwa kuondoka pale na klabu imethibitisha.
So anataja ameshaondoka.
Yes, sawa. Sasa kama Aucho ameondoka, ni wazi kwamba anayekuja kwa scouting ya Yanga na vile ambavyo Yanga wamefanya research, wamemleta mtu ambaye atakuwa ni bora pengine ama quality kama ya Aucho. Kwa nini maana yangu ni kwamba kwa kocha huyu aliyetambulishwa Yanga, tunaona wamesema hata wenyewe wana deni kubwa msimu ujao, kwa sababu ni lazima waendelee walipoishia, na ukizingatia wao ndio mabingwa watetezi. Kwa quality players, wachezaji wa Yanga na jinsi walivyosajili, kati ya mwalimu na aina ya wachezaji kwa msimu ujao, unahisi nani anaweza kuwa anambeba mwenzie zaidi kuonekana bora? Ni mwalimu na ufundi wake na hiyo profaili yake, ama ni wachezaji na quality yao? Kuna wakati wachezaji wanafunika makosa ya mwalimu kwa individuals player.
Na kwenye timu yote Makoa, kwenye timu yote wachezaji ndio wanajeshi ndio wanajeshi kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Yaani namna ambavyo mwalimu atafundisha, kama huwezi kutafsiri mbinu zake, maana yake utamwona mwalimu hafai chochote. Lakini anaweza siwe na uwezo wa kutafsiri mchezaji kwa sababu ya ubora wake, labda yeye hana huo uwezo wa kutafsiri mbinu za mwalimu. Inaweza ikawa hivyo. Sasa ndio maana siku zote kwenye timu kubwa kama hizi unahitaji kumpata mwalimu ambaye anaweza kuwa bora, ambaye anaweza kudeal na akili za wachezaji kwa njia yoyote ile. Wale wenye uelewa mdogo, wale wenye uelewa wa haraka zaidi, wale maslow learner na mafast learner ambao wanaweza kujifunza kwa haraka. Hapo unaweza kupata uimara wa timu nzima. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaja akawa na formation nzuri, lakini akakosa wachezaji ambao wanaweza kumtafsiri kwa haraka. Ndio maana mwalimu ni mzazi. Mwalimu anapaswa kuwa mwanasaikolojia pia, kuweza kuangalia kwamba Peter Passion kwa sasa ana hali gani kwenye uchezaji wake, anapitia changamoto gani, uweze kuitengeneza hiyo, then upate ule ubora wake ambao unautaka.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wa Young Africa hatuna mashaka nao, wengi wana quality experience wanayo, lakini mwalimu anahitaji kukaa nao wale wachezaji kwanza kuwafahamu, alafu pili kwanza kuingiza mifumo yake, kwa sababu Young Africa hawajasajili kikosi kizima.
Ndio.
Wameboresha pale ambapo ni padogo. Maana yake atakuja kuchukua mpango kazi uliokuwepo wa Miloud Hamdi kama alivyochukua kutoka kwa Sead Ramovic, na Sead alivyochukua kutoka kwa Gamondi.
Ndio.
Kwa hiyo namna ambavyo walikuwa wanapita makocha wengine, walifanyaje mpaka timu ikafanikiwa kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ataanzia pale ambapo wenzake walichukua, then kuanza kuingiza vitu vyake taratibu taratibu.
Ndio.
Timu itaenda pre-season.
Okay.
Na pre-season hii itaenda taratibu taratibu kwa upande wa mwalimu kuendelea kuwafahamu wachezaji.
Ndio. Ndio.
Bana huyu ndo Mudathiri, bana huyu ndo Ibra Bacca. Okay, first 11 kumbe ilikuwa ni Baka na Jobu ndo wanakaa hapa.
Ndio.
Okay, sawa, na mimi naenda nao hivi hivi.
La baada ya hapo atakuwa anabadilisha taratibu taratibu kadri anavyotaka. Mbona anapenda kumtumia Israel Mwenda kama fullback wa kule? Mbona Kibwana ni mzuri kuliko huyu?
Yes.
Umeelewa? Mbona Yao Kouassi yupo?
Yupo.
Mbona kwa mtumii?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mwalimu anaweza kumchange mchezaji taratibu taratibu kutokana na kile ambacho anakihitaji. Kwa mwalimu anaweza kafanya kazi nzuri, lakini wachezaji wasimpe kile ambacho kipo kichwani mwake kutokana na jinsi ambavyo anatafsiri mbinu. Tumeshuhudia kumwona Farid Musa akipata sana nafasi, akila sana benchi.
Ndio.
Si ndio? Anaweza kaja mwalimu mwingine Farid Musa akani chaguo la kwanza. Sababu anaona kwamba hii kitu anachokifanya ndicho ninachokitaka mimi. Kwa football iko hivyo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaja akakuta kuna quality players, lakini akakosa kutafsiriwa zile ambazo yeye ziko kichwani mwake. Ndio maana nakwambia mwalimu ana enjoy sana kutumia 4-3-3, then wachezaji wake waelewe kwanza, waadapt, watoe ile mifumo ya kocha Miloud, watoe mifumo ya Gamondi na mwalimu mwingine aliyekuwepo wale masinia, then waingize formation mpya.
Tumeona walimu waliopita klabu ya Yanga, tukianzia pale labda kwa Nabi, tukaja kwa Gamondi, hata kwa Ramovic, lakini sasa ni kama wameenda mbali zaidi, wameamua kuleta mwalimu ambaye ana age ya ujana sana, miaka 35, bado kijana. Ujio wake na aina ya timu aliyokwenda, of course yule ni mwalimu. Vipi kwenye swala la umri? Kuna wakati wanasema mwalimu anapokuwa labda mtu mzima, kuna wakati wachezaji wanaweza wakamchukulia kama mzazi, baba, na heshima ikawa piki, heshima ikawa juu zaidi, sababu anaona anawazidi kwa kila kitu. Lakini kuna namna labda ukiwa kijana sana wanaweza kukuchukulia poa na nini, mkafanya kazi kwa mazoea, vitu kama hivyo. Maana pia kuna mbona kocha kijana sana, vipi hapo?
Na mimi sidhani kama wachezaji wanaweza kuwa wanafikiria hivyo, sababu ukishakuwa mchezaji unaweza ukaletewa hata mtu na miaka 20 ya kufundisha, sababu ile ni taaluma.
Ndio.
Umenielewa? Ile sio talent, ni taaluma. Yaani mtu kaenda darasani, kakaa, kasoma, sababu ni kitu ambacho anaamini anacho moyoni mwake.
Ndio.
Si ndio? Mimi si kuamini kama football kufundisha ni kipaji.
Okay.
Sababu wengi wengi wenye vipaji vya mpira wameshindwa kufundisha mpira.
Ndio.
Wako wengi sana. Kwa hiyo ile ni taaluma. Kwa hiyo anapokuja mwalimu kukufundisha, unapaswa kuamini kwamba hii ni taaluma. Hata sisi shuleni tumefundishwa na walimu ambao ukiwaangalia age zao unamjua kwamba hata kama umri wake ni mkubwa, lakini ukiangalia umbo lake unajua mbona mwalimu ana umbo dogo? Mbona analingana na fulani tu. Umenielewa? Lakini taaluma yake ndio imemfanya kuwepo pale. Kwa hiyo mchezaji akianza kufikiria hivyo, perception zake kichwani kwamba huyu mwalimu atakuwa mdogo, ana miaka 35, nimchukulie poa, maana yake huyu mchezaji hawezi kupata kile ambacho anakihitaji kwenye kari yake ya soka.
Ndio.
Ndio maana kwenye football kitu cha kwanza ni nidhamu. Ni pamoja nidhamu ni pamoja na kuheshimu kitu chote ambacho kinafuata. Ukiwa na miaka 35 kwenye timu yako unayofundisha, huwezi kumpata mchezaji mwenye miaka 35. Si ndio? Yaani Young Africa pale hakuna mchezaji mwenye miaka 35, hayupo. Labda viongozi hao kwenye football, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa vyote vile atamshinda mchezaji yote tu ndani ya Young Africa. Yoyote atazidiwa na yule mwalimu. Sasa kwanza hapo unapaswa umheshimu. Alafu cha pili, hata sisi mipira yetu ya mtaani, unaweza tu akaja kijana tu au mchezaji wenu wa ndani mle mle ni nahodha, si ndio?
Ndio.
Lakini unapaswa mheshimu.
Yes.
Yaani Zimbwe Junior anazidiwa, alikuwa anazidiwa na wachezaji wengi sana pale Simba Sports. Au Dickson Job. Dickson Job na Kibwana nani na Diarra nani mkubwa?
Diarra.
Si Diarra, lakini kwa nini Dickson Job anaheshimiwa na Diarra?
Ni mkubwa,
Ndio football, si ndio? Kwa hiyo ukianza kumtafsiri kwamba huu umri wake ni mdogo, Anaweza kushindwa kuachieve vitu fulani.
Ndio. Ndio.
Na mchezaji kocha CV yake ni kubwa, hii kapita huku, kapita Township Rollers, kapita wapi, sijui
Kazunguka.
Wapi Mamelodi kama kocha msaidizi, na pale Mamelodi kuna wachezaji makubwa. Lakini kabla hajaondoka nani Lochi, na Peter Shalulile, na Teboho Mokoena, na Themba Zwane, wengi sana ambao ukiangalia age zao zimeenda na wachezaji wakubwa, lakini anaendelea kukaa nao. Kwa hiyo age sio shida. Kwani Fadlu ni miaka mingapi? Si 44?
Ndio.
44 ni ukiangalia kwa hali ya kawaida jinsi alivyo ni mchezaji kocha ambaye bado
Yes.
Kijana kabisa.
Kwa anaweza kufanya kazi nao na anafanya nao.
Bana Peter.
Naam.
Jana tulisema tukirejea hapa leo pengine tutawaambia watu kuhusu yule Alassane Kante na klabu anayotoka kwenye ligi yao ya Tunisia. Nilikuwa naangalia hapo. Kaona msimu uliomalizika klabu inayotoka ilimaliza nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi yao.
Lakini wasikilizaji wanatamani kufahamu pengine mchezaji wao huyu na timu anayotoka, mbali ya yeye kupata namba, timu yake mara kadhaa imekuwa kwenye daraja lipi la ushindani wa ligi ya Tunisia?
Yeah, kwanza watu wanapaswa kuelewa kwamba hii CA Bizertin ni timu ambayo haijawahi kumaliza kwenye top 3.
Haijawahi kumaliza Ndio.
Kwenye top 3 ya ligi kuu ya Tunisia au top 4. Msimu ambao amefanya vizuri sana ni misimu ya nyuma ambayo ilimaliza nafasi ya 5 kwenye misimu ya nyuma hivi ndio nafikiri ndio level kubwa ambayo amefanikiwa kufika.
Msimu ya nyuma kidogo.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba hii ni timu ambayo ni ya madaraja ya kawaida, madaraja ya kati ambayo kwa kawaida imekuwa na uwezo wa kutoa wachezaji muhimu wazuri, wale wachezaji wakubwa, then wanawauza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni sio timu ambayo ina uchumi wala misuli mikubwa ya fedha.
Ndio.
Sio timu hiyo. Ni timu ambayo ukifuatilia wachezaji wengi sana wameitolewa. Yaani ni timu ambayo ina generate wachezaji, then timu zenye misuli kama ES au wa nani Sfaxien na wengine wanaenda pale wanachukua, sababu wana misuli, wanachukua wachezaji wanawahamisha.
Etoile du Sahel, Club Africain.
Kwa ni timu ambayo wachezaji wazuri kama wale hawawezi kubaki kwa vyovyote vile. Kwa ni timu mfano kama tuseme timu zetu za madaraja ya kati, labda sijui tuseme labda hapa labda Namungo, Tabora United, sijui nini, ambapo mchezaji akipata ofa Simba Sports au Young Africa, si ndio, au Azam, hawezi kuiacha.
Tuseme Namungo, Tabora United, Ayachi. Ayachi.
Kwa hiyo ni timu ya daraja hilo. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sio timu ambayo imekaa kwenye madaraja yale ya juu pale juu kwamba A, B na C.
Ndio.
Ni timu ambayo madaraja yake of course ni timu ambayo ukiangalia ina sustain pale nafasi ya kuanzia 7, 8, 9, 10 hapa ni nafasi zao yani hapo.
Inachezeaga hapo kwenye ligi yenye ushindani wa timu 16.
Yeah, sio timu ambayo kwamba unaikuta kwenye kushuka daraja.
Ni unaweza kusema ni timu ambayo ni Premier League season.
Hapana, uikuti huko. Yes, ni timu ambayo kila msimu ipo kwenye ligi, yani ipo. Kwa hiyo ni timu ambayo nafikiri haina umaarufu kwa sababu kwenye tournament za kimataifa haionekani kwa sababu haimalizi nafasi za juu kule.
Ndio. Okay.
Lakini kwenye uhalisia ni timu ambayo ukiangalia ni madaraja ya kati ambayo inatumika kama sehemu ya kuchukua wachezaji wazuri. Yaani ni kama vile nilivyosema hapa, labda mfano kama sasa hivi Offen Chikola, si ndio? Kafanya vizuri Tabora, Yanga wamebeba, si ndio?
Tabora.
Ndio.
Labda sijui mchezaji mwingine kafanya vizuri huko, labda Simba anabeba. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa hivyo. Lakini sio timu ambayo ni timu ya title contender kwenye ligi ya Tunisia. No, lakini imekuwa na sehemu ya kutoa wachezaji wazuri sana.
Kumekuwa kuna bato Peter, kachukue Tunisia na mimi nikachukue Tunisia.
Kwa mfano kuna mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Said wa hapo hapo Bizertin.
Ndio.
Ni timu ya mchezaji ambaye kwa muda wowote atakamilisha usajili pale Sfaxien. Muda wowote kuanzia sasa. Ni sehemu ya mchezaji pia ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana na amekuwa ni na umuhimili mkubwa kwenye timu hiyo. Kiacha wakina hawa wakina Kante na wengine, muda wote na yeye atasaidiwa.
Ndio.
Kwa hiyo maana unaona kwenye timu kwenye kila msimu ina uhakika wa kuuza wachezaji watatu mpaka wanne.
Ndio.
Maana ni biashara wanaifanya.
Bana.